Has_Billion, wengi wanahisi kuna ugomvi mzito kati ya Diamond, Harmonize, Diamond, Alikiba, lakini unaambiwa Diamond anaweka wazi ya kwamba kwa upande wake hakuna ugomvi, bali watu wanaibuka na ugomvi na nia zao wenyewe. Ninayo sauti, ninayo exclusive kupitia hii video. Lakini kama ni mgeni, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tufanye hivi ili tuende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tukienda kwenye topic ile, Watanzania wanapenda sana kuona nani ni bora kuliko fulani kwenye nchi. Si nani namba moja? Ukiangalia Nigeria, ukisema msanii namba moja nani Nigeria, unaweza usimpate. Wote wanafanya vizuri. Lazima Tanzania tuende tufike huko. Tusifike hatua ya kwamba ili fulani afanye vizuri lazima amshushe mtu fulani. Ili fulani afanikiwe lazima fulani adondoke. Hatuwezi kufanikiwa.
Lakini jinsi ilivyotokea tu mpaka mkaenda njia tofauti, mnadhani mngeweza kuitengeneza kwa pengine kwa ukimya zaidi kuliko kurushiana maneno?
Ukiangalia kiukweli mimi sikuwahi kurusha maneno, sikuwahi kufanya hivyo vitu, lakini najua kiubaya, kwa bahati mbaya niseme, Watanzania wanamuziki wengi wanaamini kupata trend au kufanikiwa zaidi au pengine uonekane au jambo lako liende, lazima mtukane Diamond, lazima uvunje heshima. Na kitu ambacho kinakuwa kinasikitisha kwa sababu kwa nini tuishi vizuri alafu baadaye tuishie katika, yani kwa mfano kama mimi wewe umenikirimu vizuri, kwa nini baadaye niishie kutukana? So mimi nafikiri nitoe rai kwa wasanii wote, sio tu wa Wasafi, hata wa nje wa Wasafi. Sisi wasanii wa Tanzania tuna kazi kubwa sana ya kupromote na kukuza sanaa yetu. Tuepuke sana kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Tuepuke kupondana, tuepuke kurudishana nyuma. Tushikane mkono, tusapotiane ili muziki wetu ukue. Ili rais wetu awe na furaha. Tunapokuwa tunakorozana hata rais mwenyewe anachukia. Tunapokuwa tunagongana, yani serikali inakuwa sasa inashindwa hata kutusaidia. Unajua hivyo. So mimi ni rai yangu na naomba sana, na kesho na kesho kutwa pia leo tuenda kutambulisha wasanii wengine wawili mwaka huu. Na pia mwaka huu pia sio kila msanii aliyekuwa Wasafi atakuwepo, kuna wengine pia watatoka waanze kujitegemea kufanya shughuli zao. Lazima tuwaunge mkono, tuwasupport. Tusiwatengenezee sasa kama ni vita ni chuki na Diamond, hapana. Hatuwezi kukua na wasanii Wasafi miaka yote wale wale. Ni uongo. Hatuwezi kusema leo tuko na Mbosso au tuko na Zuchu au tuko na Rayvanny au na Lavava miaka yote mpaka kufa, haiwezekani.
Sawa sawa.
Lazima nao waanze kujitegemea, waanze kuwa support na watu wengine, na Wasafi ichukua wasanii wengine pia nao wanyanyue. Tunyanyue wasanii wengi na wao waendeleze kuwanyanyua. Hiyo mimi ndio faraja yangu sana.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Sababu ya tuzo kufa, I was the reason. Kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamind, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake. So nikapata wasaa kuongea na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri una nia njema na Mheshimiwa Rais ana nia njema sana, lakini wakati mwingine watu wa chini ndo wanaharibu. Nikamwambia muziki ni biashara. Mimi naweka hela nyingi kwenye promotion, kwenye kupromote kazi yangu. No, sio millions, billions of money naweka katika kupromote kazi zangu. Shoot video moja ya 50,000 USD, 100,000 USD. So inawezekana mtu mmoja kwa kauli yake tu labda akasema kama nyimbo bora sio fulani au sijui nini, mtu anaweza akabadilisha investment yake yote akaiua kwa kitendo cha dakika moja tu, kwa sababu chini kulikuwa kuna watu ambao bado sina kusiwaamini bado. Nikamwambia pengine
Kwa hiyo unataka mfumo mzima ubadilishwe na kuwe na uwazi wa kutosha.
ilikuwa kutazama, siwezi kujua sasa hivi kuna mfumo gani, lakini pengine tunapoenda mbele tukitazama tutaona pengine kuna mabadiliko ambayo yanaridhisha. Ila kwangu mimi nilikuwa mwazi kwamba muziki mheshimiwa ni biashara. Mimi kushindana na mwanamuziki wa Tanzania hata kama nitashinda, mwisho wa siku soka nimemsaidia yule. Kwa nikishinda yule sikaumia, nimemharibia biashara yake. Lakini natamani sana niwe mwanamuziki ambaye natoka nje kimataifa, yani nahangaika kukuza muziki na muziki ukue, nishirikiane na wanamuziki wenzangu kukuza muziki wa Tanzania na sio kuonekana bora zaidi ya mwanamuziki wenzangu wa Tanzania.
Lakini unasema mcheza kwao hutuzwa bwana, wanatakiwa wakutuze ukiwa nyumbani.
Ya, kweli wanapoona nastahili kutunzwa watanituza. Kama juzi waliona labda nastahili kutunzwa, walinituza, walinipa tuzo ya heshima, nashukuru. Nilisema kitu kimoja, nimemwambia sisi Wasafi tuko makini sana kwenye biashara ya muziki.
Yaani mziki tunaupa thamani, tunautreat kama biashara. Hatufanyi, yani tunahakikisha tunajisajili, tunahakikisha tuna yani kila kitu. Sasa ilitoka masuala ya mirabaa, nakupa mfano. Kutoka mirabaa kwenye mirabaa, kwenye top 10 ya mirabaa hakuna msanii hata Wasafi. How does it even make sense? Unasemaje katika top 10 hakuna msanii wa Wasafi? Hivi unataka uniambia hakuna msanii wa Wasafi kwenye mirabaa kuuza nyimbo mziki Tanzania? Ina maana timu iliyokuwepo chini inamwangusha waziri. Ina maana kuna timu ambayo haikuwa sahihi. Alafu unakuta kwamba kwenye selling zote sisi ndio tunaongoza. Nauliza mnachukua takwimu kutoka wapi? Kutoka takwimu kutoka kwenye mitaani, kwa sababu ukienda kwenye digital platform tunaongoza. Mitaani tunaongoza. Hatumaanishi, asimaanishi kama hakuna wengine wanafanya vizuri. Lakini huwezi kuniambia hakuna msanii wa Wasafi katika top 10, afu kuna wasanii wengine, sizungumzi kwa ubaya. Kuna msanii mmoja nimeona amewekwa pale anasema, "He, hata huyu katuzidi sisi Wasafi wote." Yaani unajua kabisa sasa ukiongea utaonekana mbaya. Utaonekana Diamond yeye ajifanya ni mkubwa kuliko wengine. Lakini uhalisia haukuwa sahihi.
Tuzungumzie kipindi cha Netflix, umekipamba sana.
Yes. Kweli.
Kwa ujumla uzoefu wako ilikuwaje wakati mnatengeneza?
Imenifunza kuwa makini na watu na waita marafiki. Andile nilitegemea anaboreshaje uhusiano wangu mimi na mama watoto wangu, ili kuona kwamba pengine labda angeweza, kwa sababu rafiki yangu kunishauri, nikabadilika tabia yangu, nikabadilika mwenendo wangu, na basi kutulia na familia yangu. Lakini yeye ameamua kunizunguka. Na mimi namhadisia story, yani yeye kumbe ananizunguka. Anatamani nilichokuwa nacho.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Taarifa za mimi kutaka kuoa. Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Mtu utafika.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndo anakupangia wewe uoe lini na uoe nani.
Hapana, kwanza wanamkosea sana mama yangu. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi kweli nitapangiwa na mzazi? Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia kabisa.
Kwa hiyo sasa huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar, sio?
Haka kweli sijajua bado. Leo unaona kuna watu kama wakina Ibra, watu sijui wakina Angela, wakina nani, hao wote sasa hivi ina maana ukiangalia ni kama wajukuu zangu mimi kimziki. Naona sawa wamekuwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu na nikaenda kuwatoa watu. Na naamini atawashika wengine. Lakini na mimi pia tunaendelea kuwatoa na watu wengine tena. Watu kama wakina Zuchu sasa tumewatoa ambao wanafanya vizuri, inshallah baadaye nao wataenda kuwatoa watu wengine. Sasa nafikiri ndio kitu ambacho sisi tunafaa kukitazama kama Watanzania. Ndio tukienda kwenye topic ile, Watanzania wanapenda sana kuona nani ni bora kuliko fulani kwenye nchi. Si nani namba moja? Ukiangalia Nigeria, ukisema msanii namba moja nani Nigeria, unaweza usimpate. Wote wanafanya vizuri. Lazima Tanzania tuende tufike huko. Tusifike hatua ya kwamba ili fulani afanye vizuri lazima amshushe mtu fulani. Ili fulani afanikiwe lazima fulani adondoke. Hatuwezi kufanikiwa.
Lakini jinsi ilivyotokea tu mpaka mkaenda njia tofauti, mnadhani mngeweza kuitengeneza kwa
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kucomment.
pengine kwa ukimya zaidi kuliko kurushiana maneno?
Ukiangalia kiukweli mimi sikuwahi kurusha maneno, sikuwahi kufanya hivyo vitu, lakini najua kiubaya, kwa bahati mbaya niseme, Watanzania wanamuziki wengi wanaamini kupata trend au kufanikiwa zaidi au pengine uonekane au jambo lako liende, lazima umtukane Diamond, lazima uvunje heshima. Na kitu ambacho kinakuwa kinasikitisha kwa sababu kwa nini tuishi vizuri alafu baadaye tuishie katika, yani kwa mfano kama mimi wewe umenikirimu vizuri, kwa nini baadaye niishie kutukana? So mimi nafikiri nitoe rai kwa wasanii wote, sio tu wa Wasafi, hata wa nje wa Wasafi. Sisi wasanii wa Tanzania tuna kazi kubwa sana ya kupromote na kukuza sanaa yetu. Tuepuke sana kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Tuepuke kupondana, tuepuke kurudishana nyuma. Tushikane mkono, tusapotiane ili muziki wetu ukue. Ili rais wetu awe na furaha. Tunapokuwa tunakoruzana hata rais mwenyewe anachukia. Tunapokuwa tunagongana, yani serikali inakuwa sasa inashindwa hata kutusaidia. Unajua hivyo. So mimi ni rai yangu na naomba sana, na kesho na kesho kutwa pia leo Tuenda kutambulisha wasanii wengine wawili mwaka huu. Na pia mwaka huu pia sio kila msanii aliyekuwa Wasafi atakuwepo, kuna wengine pia watatoka waanze kujitegemea kufanya shughuli zao. Lazima tuwaunge mkono, tuwasupport. Tusiwatengenezee sasa kama ni vita ni chuki na Diamond, hapana. Hatuwezi kukua na wasanii Wasafi miaka yote wale wale, ni uongo.
Sawa sawa.
Hatuwezi kusema leo tuko na Mbosso au tuko na Zuchu au tuko na Rayvanny au na Lavava miaka yote mpaka kufa, haiwezekani. Lazima nao waanze kujitegemea, waanze kuwa support na watu wengine, na Wasafi ichukue wasanii wengine pia nao wanyanyue, tunyanyue wasanii wengi na wao waendeleze kuwanyanyua. Hiyo mimi ndio faraja yangu sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na